Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu naitwa Goodluck Christopher na hii ni Tiririka na Vijana, ambacho ni kipindi kwa mara ya kwanza kabisa kikikujia hewani, ambapo leo hii tuko upande fulani hivi za Kabanga. Na mimi nitapiga story na wana na swali la leo litauliza, kwa mfano labda kijana imetokea amedondoshewa milioni 10, ataifanyia nini? Na ikizingatiwa Kabanga au wilaya ya Ngara ni wilaya ambayo iko mpakani, kuna fursa nyingi za vijana ambazo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo naingia kitaa niweze kupiga nao story, utasikia yale ambayo watazungumza wao kama wao. Yeah, hivyo. Oya bro, mambo vipi?
Poa, kwema.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Frank.
Bwana Franki, imetokea umedondoshewa milioni 10 sasa hivi pap, unaifanyia nini?
Hiyo milioni 10 itategemea kwanza na mtu aliyenipatia.
Aha.
Inawezekana nimekopa sehemu imeingia, nahitaji nifanye kwa nirudishe riba yake, itabidi nisifanye kazi za kulisi. Hapo itabidi nifanye kazi ambazo yani nitumie kwenye mambo ambayo nilishatengeneza kabajeti na kuangalia nitakuwa naingiza shingapi ili nisipate matatizo. Lakini kama ni mtu amenipa kama zawadi, naweza nikafanya, naweza hata nikafungua duka ambalo sijaweza kulifungua, au naweza nikaamua nikaenda shamba. Itategemea sasa na location niliyopo, kitu gani naweza nikazalisha kikanilipa kwa muda mchache nikapata ninachokihitaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Alois.
Bro, imetokea umedondoshewa milioni 10 hapa hapa, yani utaifanyia nini?
Ah, bwana, kwanza cha kwanza nitakushukuru Mungu bwana. Hilo ni zali nikutana nalo. Cha pili nitafungua mtaji mkubwa sana, duka la hardware ambalo najua ndani ya mwaka mmoja nitakuwa nimesharudisha hiyo fedha na faida yake kubwa sana. Maana najua katika masuala ya ujenzi, ukishafungua duka la hardware watu wanakuwa wanakuja muda wote kununua vifaa tofauti tofauti. Kwa hiyo najua nitakuwa ndani ya mwaka mmoja nitakuwa nimesharudisha hiyo fedha na zaidi ya hapo. Kwa hiyo itanisaidia.
Una experience ya biashara?
Biashara ninayo experience, nisha kufanya biashara sio zaidi ya moja, zaidi ya tatu. Kwa hiyo na experience ya kufanya biashara ya aina yote.
Kama ndo umepewa sasa milioni 10 lakini ni ya mkopo, unadhani kwa biashara ambayo unafikiria kuifanya inaweza ikazalisha sawasawa na ile pesa ambayo umepewa?
Yes. Ukishakuwa na mtaji mkubwa hivyo unaanza na mtaji mdogo, lakini kwa sababu mtaji ni mkubwa unaweza ukabadilisha biashara pia. Unakuwa na hiyo lakini unaweza ukaongeza zaidi ili upate kipato kikubwa na uweze kurudisha mkopo na faida yake.
Ah, okay, niko na brother hapa na bro, mambo vipi?
Fresh.
Issue?
Safi.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Sadiki Amini.
Bwana Sadiki, umedondoshewa milioni 10 hapa sasa hivi. Cha kwanza kabisa utaifanyia nini?
Kwanza mimi na matumizi mengi ya kuifanyia.
Kama matumizi gani?
Matumizi nilionao, cha kwanza hapa sisi tuko mpakani. Kazi ni nyingi za kufanya. Tofauti na abiria, hapa kazi zilizopo za kutumia kwenye milioni 10, kazi nilizonazo ni nyingi.
Kama zipi?
Kama yani hapa unaweza ukaifanyia biashara unayojisikia.
Ni wewe sasa ndo umepewa hiyo hapo ufanyie biashara. Biashara gani utafanyia?
Biashara ya hapa kwa sababu ni mpakani, mafanikio yote unayotakiwa kufanya unaweza ukafanya kuuza ndizi. Pia unaweza ukanunua, unauza mitumba. Biashara iliyopo hapa mpakani ni nyingi, ndio maana sema vijana wa hapa huwa hatuna wa kupewa hizo milioni 10.
Sasa ndo umepewa sasa, unaweza ukachagua biashara gani sasa ambayo ndo yani hii moja tu nikifanya najua natoboa kimaisha.
Hapa unaweza yani kwenye hiyo milioni 10 ukipewa unaweza ukatumia matumizi mengi. Unaweza ukachukua milioni, sasa hivi pikipiki ni milioni 2 tuseme na nusu. Unaweza ukanunua pikipiki zako mbili ukaweka barabarani. Pia unaweza ukawapa hata watu wakaendesha, kawa na kurudishia hela 40 40. Wengine hapa tunatumia pikipiki za watu kupitia mikopo ya wengine. Pikipiki zinauzwa milioni 2.5, ila wengine wanakuuzia kama wamenunua milioni 2.5, inatakiwa ulipe riba ya faida kuzidi hiyo milioni 2.5.
Kwa mwanangu, ukidondosha milioni 10 unanunua bodaboda zako, au sio?
Unanunua bodaboda zako unaweka hapa mpakani.
Au sio? Poa sana.
Ukita yani ndiyo mafanikio ya hapa hapa hapa.
Naitwa Mkaidi Haruna.
Hivi kitokea umedondoshewa milioni 10 hapa sasa hivi utaifanyia nini?
Milioni 10 naweza nikanunua gari la Probox nikaweka barabarani Ngara Kabanga ili niweze kupata faida na niweze ile hela niweze kuipata.
Eh. Kwa maana ukidondosha ndinga yako mtaani unaamini kwamba itakuingizia mkwanja mrefu.
Ndiyo, na imani kama hela nitaipata.
Hivi nadhani kwa mwezi kupitia hiyo Probox inaweza kukuingizia kama shilingi ngapi hivi kama faida?
Kwa faida mpaka nihesabu, lakini kwa sasa hivi kila siku wanakabidhi 20,000.
Kwa hiyo maana yake 20,000 ukitoa na zile za kupeleka gereji na nini, unaona kabisa inakuweka mjini.
Ndiyo, hapo sisi hapa tunaishi mpakani.
Au sio?
Naweza nikasafirisha maparachichi kwenda Dar Es Salaam, Dodoma, au nikasafirisha sabuni kutokea Burundi, au nikasafirisha ndizi, na uhakika wa kupata faida kupitia hiyo hela niliyoipata.
Kwa hiyo yani unapiga vyote hivyo au unachagua kimoja wapo?
Naweza nikachagua kimoja, kwa kuwa nikisema ninunue Probox bei ni kama hiyo hiyo, bali nitasubiria kwa kutafuta faida. Lakini nikisema nisafirishe ndizi au nini, ni hela itabaki. Naweza nikatumia nikasafirisha ndizi, nikasafirisha parachichi, nikasafirisha sabuni kwa mahesabu, kwa kutaka kujua tu faida, nikaangalia ile hela yangu ya mtaji kama ninayo.
Au sio?
Ndio.
Unamwambia nini mdada kama ambaye anaishi Kabanga na anatamani pengine angekuwa na shughuli fulani ya kufanya?
Nawaambia wadada wote tujumuike, tafute biashara, tafute kazi za kufanya, endapo kwa kukopwa, kalipia au kwa kuomba ambao wana hela watusaidie, tukizipata tutaziwarudishia. Lakini sote tufanye biashara, tuache kubweteka kukaa nyumbani. Maisha ya sasa hivi ni kila mtu kutafuta.
Naitwa Said Salim kutokea Kabanga.
Bwana Saidi, imetokea hapa yani nimekudondoshea milioni 10 pa, utaifanyia nini?
Kwanza kabisa nitanunua pikipiki hata tatu niajiri vijana wenzangu.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu, yani ukidondosha pikipiki zako tatu mtaani unaona kabisa zitakuzalishia faida na utakuwa unatamba mjini.
Ndio.
Au sio? Ukiachia mbali pikipiki, labda ni kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya ukiachia mbali
Mimi mwenyewe binafsi. Kwanza ndoto yangu mimi napenda kuwa dereva.
dereva wa gari au
Majina naitwa Emmanuel Patrice Enege, anatokea Mrukukumu. Kwa sasa hivi makazi yangu ni hapa hapa Kaoshi, kosha gari na pikipiki. Ni vitu vingi sana ambavyo naweza nikafikiria kwa kazi yangu ninayoifanya. Kwa mfano hata nikijipatia pesa hapa, angalau hata familia yangu itakaa vizuri kwa jinsi ninavyoijua. Na mimi naona sina mambo.
Mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, jina langu ni Goodluck Christopher ambaye nilikuwa nikikuendesha kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho, ambapo leo hii tulikuwa kipande fulani hivi cha Kabanga. Tulikuwa tukipiga story na wana na kipindi ni Tiririka na Vijana ambacho kwa mara ya kwanza kimeruka leo kutokea hapa Kabanga. Lakini pia umesikia vijana wameweza kuzungumza, na ikizingatiwa Kabanga ni sehemu ambayo iko mpakani, kuna fursa nyingi za vijana. Kwa hiyo kwa mfano ikitokea kijana amepewa mtaji kama huu ambao tulikuwa tukiuzungumzia, wamezungumza kwamba kila mmoja akipata hiyo pesa anaweza kafanya kila anachoona kwake yeye kinaweza kikamzalishia faida. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia share na comment ili watu wengine pia waweze kupata kipindi hiki na vijana waweze kuamka. Ya hivyo tu. Ya, lakini pia nyuma ya kamera yuko Nuru ambaye amesababisha muonekano huu na kipindi hiki kuweza kuruka hewani siku hii hapa ya leo. Ya, shalom.